Lakini kuitoa mbolea kutoka Songea mjini mpaka kuja huku sio chini ya shilingi 5,000 mfuko mmoja. Lakini tunaomba hizi changamoto unazokutana nazo kwenye hasa ujirani wa upatikanaji wa mawakala wa usambazaji wa mbolea, na sisi wana Muhukuru ungeliangalia
Lakini pia tulikubaliana ndani ya halmashauri kama mbolea wakala atalipa shilingi 70,000, sisi huko tutaongeza kile tofauti ile ya nini ya usafirishaji, badala ya mwananchi kutoka hapa kwenda kukaa mjini siku tatu siku nne, alafu pale anakutana na mawakala wa makalani.
Ya usafiri.
Nimeshuhudia juzi mheshimiwa diwani wa Mpitimbi alifanyiwa hivyo. Kuna mawakala fulani wanachukua shilingi 2,000 ili asomewe jina lake pale. Sasa utakuta mtu amekaa siku tatu siku nne, ni bora akalipa ile tofauti ya nini ya usafirishaji. Kwa maana akilipa huku kama ni usafirishaji shilingi 2,000, akalipa shilingi 52,000, anaipata hapa kwa urahisi bila msongamano na anarudi kwa wakati.
Lakini jamani, ninachotaka tu niwaambie ni kwamba mfumo wa ruzuku si ndio tumeuanza safari hii. Kilio kikubwa ilikuwa bei ya mbolea iko juu na bei ya mahindi ilikuwa imefanyaje?
iko juu.
Imeshuka, si ndio? Lakini serikali ikaamua kuhangaika kutafuta masoko. Mwaka huu bei ya mahindi imekuwa juu. La pili ikawa tutoe ruzuku. Tutoe nini? Ruzuku. Sasa tumeshaanza kutoa nini? Niwatieni moyo, hata mwaka kesho bei za mbolea zitakuwa chini. Mwaka kesho kutwa bei za mbolea zitakuwa chini. Serikali itafuta ruzuku baada ya bei kurudi kama mwaka 2020. Lakini swala la mtandao wa kuuzia mbolea tutaendelea kulifanyia kazi. Tutaendelea swala la kuboresha daftari la nani? La wakulima. Na kama mfano mwaka huu ulijisajili unalima eka moja, umetanua shamba, nenda kwa afisa kilimo kwamba karekebishe taarifa zako. Na kama wakati wa usajili ulitoa taarifa za uongo, haina shida, nenda karekebishe sasa hivi. Na tutaanza kuchukua alama za vidole na tutachukua picha, sawa? Alafu tutaenda hatua ingine kuchukua wanaita nini, mipaka ya mashamba. Sijui tumeelewana eh? Hiyo ndio hatua tutakayo kwenda kuanzia mwaka kesho. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu, tuendelee kuvumilia wakati serikali inaendelea kuongeza mtandao wa nini, wa usambazaji, kwa sababu hata kabla ya ruzuku mlikuwa mnazifata Songea, si ndio jamani? Na mlikuwa mnanunua 120,000, 115,000, 130,000, lakini sasa hivi mnaenda kuinunua shilingi 50,000, 70, 60. Kwa hiyo serikali itakachokifanya sasa, tutahakikisha ghala eneo la Mpitimbi tunalisajili ili mwaka kesho, na tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu TFRA watalisajili msimu ujao wa kilimo tutakapofika mwezi wa 7 tunapoanza kuuza mazao yetu, tutahakikisha vituo vya kuuzia mbolea, mbolea ya kupandia na ya kukuzia ipo. We unauza mahindi yako, unapita kabisa, unachukua mbolea yako, unaenda nyumbani kusubiri msimu. Haya ndio maelekezo ya Rais nani? Samia Suluhu Hassan.